Nikamtaja ndugu mmoja akanipeleka. Sasa yule ndugu alikuwa mganga wa kienyeji. Alipokuwa mganga wa kienyeji yule mtu, nilipofika tu kweli mimi walivyoniambia nikatii, nikadanganya hivyo kwamba mchungaji amesafiri amenileta kwa muda. Akasema haya karibu. Nikafika pale, nikalala usiku. Yaani yale maneno yote walioniambia kunikatisha tamaa, kunilani, bado ni kama hajafanya kitu. Niliziamsha usiku huo. Sikujali cha mganga acha nini. Piga, piga, vunja, kemea. Asubuhi yule baba akanipa nauli akasema nenda kwenu. Si unanielewa? Nimetoka kwenye challenge ya jana. Bado sijakata tamaa. Akaniambia nenda kwenu. Kweli nikaondoka. Nilivyoondoka nikafika kwa mchungaji. Nilipofika pale kwenye ile nyumba, nilikuta watu wote wamevimba macho. Yaani yule mfanyakazi mwenyewe amevimba macho. Shida ni nini? Wananifikiria mimi. Wakaniuliza, yule kaka akaniambia sasa unaishi kwa wapi? Unaishi kwa wapi kwa sasa? Nikasema mimi najua nakoishi sasa hivi. Nikaondoka, baba akanielekeza akasema kuna ndugu mmoja nenda. Nikaenda pale. Nilipoenda pale maisha yalikuwa ni magumu sana. Wakasema sasa mimi nikasema nawezaje kupata nauli niende kanisani? Nikaenda nikabeba mchanga wa shilingi 100. Nikabeba ule mchanga nikapata kitu kama shilingi 2000 na kitu hivi. Nimefika pale kanisani. Kwanza walivyoniona tu walishtuka kwamba he, huyu mtu kaja kanisani. Yaani hawakuamini. Nataka nikwambie hawakuamini. Nimefika pale kwanza. Cha kwanza wale watoto wakaja akanikumbatia, wale watoto wa mchungaji. Dada Besa, dada Besa. Nikatoka nje nikaenda nikagaia bisi. Akatoka kaka yule mtoto wa mchungaji mkubwa, akafika pale. Akasema hivi hizo bisi mmeziombea? Nikasema ise, leo nimekuwa mchawi. Yaani leo kwa dakika chache watu wameshajua mimi ni mchawi. Yaani mpaka nauliza kwamba hizo bisi mmeziombea. Nilijisikia vibaya sana. Nikarudi kanisani, wakaweka nyimbo ya kuabudu. Baba, nachokishuhudia hapa ni kweli na amina. Baada ya ule wimbo watu walilia kama msiba, mpaka watu walikuwa wanapita nje wanashangaa. Baada ya ule wimbo kuabudishwa, nililia kwa uchungu kiasi kwamba kila mmoja akiniangalia anahisi kwamba alikosea. Nilivyotoka pale kanisani wakanifuata wote. Sasa unaishi wapi Besa? Unaishi wapi? Nikajua mimi najua nakoishi. Sikutaka kuwajibu, najua nakoishi, lakini kanisani wataniona sana, sikati tamaa. Nikaja nikaondoka nikaenda nyumbani. Askofu baba akanitafuta, alikupeleka wapi mwanangu? Nikaeleza vyote. Nikaja nikarudi. Aliyenilani yule, nilivyorudi nilikuja na kishindo kipya. Nilitoka nimenenepa, nimesuka nywele ya maana, afu nikaenda kanisani. Watu wakaanza kunishangaa. Huyu si ndio alikuwa anamlani kanisani huyu? Nikafika pale. Nilipofika pale hawakunipa kazi yoyote, si begi nimevuliwa. Wakana nanipa mpaka wamama anakuja akasema wewe.